Kilichotokea juzi si kitu cha uungwana hata kidogo. Kwanza nimefuatwa, mimi nilikuwa na hiari, na mtakumbuka siku moja sikuwepo Biafra, Mheshimiwa Rais akaniulizia meya yuko wapi. Sijui kama mnakumbuka hilo au mmesahau. Mnalikumbuka?
Ndio.
Sikuwepo Biafra, sikualikwa na shughuli ilikuwa ni ya polisi. Mimi sikualikwa, sikuwa na mwaliko wowote. Manispaa tu iliambiwa ipeleke madiwani watatu, iteue madiwani, manispaa ikateua madiwani, ila kama meya kwa nafasi yangu sikualikwa, sikwenda. Nikiwa mtaani, vyombo vya habari, wananchi wananiambia bwana meya, rais anakuulizia. La juzi la hapa nje manispaa kwangu getini, ambako meya ndo naingilia nikija, mpaka napoambia leo hii sijaalikwa, ingawa limeshapita. Hakuna kiongozi yote aliyenipigia simu wala barua kwamba Mheshimiwa Rais anakuja. Kwa hiyo sikualikwa, mpaka leo hii sijaalikwa. Ila tu busara ndo ziliniongoza kwamba unapitaje getini na kuna mgeni. Busara zile nikaja nikapaki gari, nikatembea kwenda nje ambako palikuwa na mahema. Nimeambiwa rais anakuja. Wanaoniambia rais wanakuja na wauliza kwa jambo gani, mbona wanataarifiwa? Wanasema hawajui. Atakachokiongea utakikuta hapo hapo. Sema potelea habari. Ndio kimkanda mkanda, ndio uongozi wenyewe na serikali hii ya awamu ya tano ndio tunavyokimbizana nayo. Kwa mimi binafsi, ingawa sikualikwa, sikupata kwamba kuna ugeni na hakuna mtu aliyeniambia, awe waziri Lukuvi, awe mkuu wa mkoa, awe mkuu wa wilaya ambao ndio wanaonekana walikuwa na shughuli yao. Hakuna aliyenipigia simu, hakuna aliyetuma message wala kuandika barua kwamba amejulishwa kuna ugeni, wala Ikulu haikuniambia kwamba kuna ugeni, ila busara ziliniongoza kwamba watu wako mlangoni kwako, si vema uwe ndani, rais awe nje. Wengine wakitafsiri kama dharau. Kwa mimi nilitoka kwenda kushiriki shughuli ile, lakini pia nayo shughuli kama ndugu zangu mnajionea, wengi mlikuwepo. Mimi niliamini shughuli kwa sababu ni ya rais, ingekuwa ni ya kiserikali. Badala yake nikajikuta viongozi wa vyama wamewekwa mbele kwenye siti, mimi nikapewa huko backbench ya siti ya tatu nyuma huko karibu na turubai. Nikasema kwa sababu sikualikwa, ndio maana labda huenda kiti changu hakipo mbele. Sikuuliza wala sikuhoji. Nikakaa tu, maana hata Biblia inasema heri ajifanyaje, ajishushe kuliko ujikweze ukae meza kuu afu je uambiwe haupo hapo. Ingekuwa fezea. Kwa hiyo mimi nikasema nijishushe, kama kweli meza kuu pale kuna kiti changu nitaambiwa. Lakini mpaka tukio linakuja nikaona mwenyekiti wa CCM mkoa amekaa hii table pale mbele kabisa pembeni ya rais, mimi nimetupwa huko benchi la tatu.